Innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Babun fi taqwa, ndio hapo leo eh? Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Amesema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatihi, sawa eh? Ukweli wa kumcha, yani msifanye zuga kwenye kumcha Mungu, ipakane haqu tuqa, kumcha Mungu kwa maana ya kumcha Mungu. Katikati hakuna kutiatia vigegezeko vigegezeko, yani umche Mungu kweli ndio haka. Suratu Al-Imran. Waqala ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mwezacho. Sio kiasi mwezacho kwamba mimi mwenyewe naweza kumcha Mungu rakaa mbili tu ndio mcha Mungu wangu. Kuna watu wameelewa hivyo eh? Kama ile hadithi tuliyosema jana ile, nahnu qaumun la naakulu fa idha akalna, tunakula tunakula tu, la nashba. Sio hivyo. Yani mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi, umeelewa eh? Yale anayotaka Mungu yote fanya. Ndio maana yake mastata'tum, uwezo wako wote alikupa Mwenyezi Mungu katika kunini. Ndio maana zile nini zote zinaitwa nini? Ahkamu taklifia. Umeona neno hukumu za taklif, yani jikalifishe. Ya jambo, hebu fungua kidogo, msifunge kabisa joto bwana. Basi panatosha. Unaweza kupata ugonjwa mwingine wa ajabu. Pumzi zote hizi baki umumu bwana, zisitoke. Sawa? Jua hilo linakupiga wewe sio la hapa. Linapiga huko linarudi hapa. Ushaelewa? Wewe ni jua linakupiga wapi? Huku huku. Upande gani? Sasa linatoka wapi? Oh, lizibe huko sasa. Kama unaweza. Sayansi ndogo tunakupa. Hapo hata ukiziba hapo bado utapigwa na jua. La huyu bwana linamtandika ndo la huyu. Wale wameweka ile, lakini sio ninavyotaka mimi. Ilikuwa ilale hivi. Fattaqullaha mastata'tum, manake mcheni Mungu kwa kiasi cha kujitolea kwenu. Yani maliza nguvu zako zote kwenye kumcha, ndo mastata'tum yako. Uwezo wako unaishia namba ngapi? Malizia hapo. Na uzuri hakuna alichokifanya Mwenyezi Mungu tukifanya sisi hata kimoja ambacho hatukiwezi. Hajaamrisha Mungu jambo tusilo isipokuwa tu kwa sababu ya ubinadamu na utu, hauna haja ya kupenda nini kheri. Na hii raha yake unaweza kuipata pale utakapoona unapenda ibada. Ukisikia mfano jambo la kusoma, roho yako inapenda, ujue takwa tayari. Ukisikia kuswali adhana Allah, roho alhamdulillah. Ukiona hichi kitu unacho, ujue sasa ushaingia katika istitaa ya takwa. Lakini saa 7 bado. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka wakati wa swala anamwambia Bilal afanyaje? Arihna ya Bilalu, arihna. Kapa, egemea tu weshe wakati. Tukupe kiti bwana. Arihna ya Bilalu. Alikuwa anasemaje? Tupe raha, tustareheshe Bilal. Ndio anaenda kuswali hapo. Yaani anakwenda kwenye kuswali kama wewe unavyokwenda kula. Umeelewa vizuri eh? Kama sasa hivi wewe unavyoipenda adhana ya magharibi, sio kwa ajili ya kuswali. Adhana zote unaweza usisikie, lakini unakaa unasikizia adhana moja tu ya magharibi.
Na hakuna adhana inayochukiza kama adhana ya alfajiri. Ile adhana ya alfajiri, watu hawaipendi. Hawalali. Nakupa kipimo cha nini? Cha takwa. Arihna ya Bilalu. Mpango wenyewe ndio hapo. Umeelewana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya min duniyakum thalath, nimependekezewa mimi katika dunia yenu kupenda mambo matatu. Nayapenda sana mambo matatu. Nafaje? La kwanza akasema atib, manukato. Mimi napenda sana kunukia. Ajabu leo Waislamu hawapendi. Mtu akikupitia kali imepita gari la taka, alafu shekhe huyu hamna hicho kitu. Nukia Muislamu, sunna ya Mtume kufanyaje? Cha pili, wanisa, wanawake. Mimi napenda sana wanawake, napenda sana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, penda sana wanawake, na kweli aliwapenda sana wanawake, aliwapenda sana. Leo watu wakiona shehe anapenda wanawake, maneno sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Watu wabaya hawakuelewa hadithi hii, wakajua upendaji ule wa kihuni. Sio upendaji huo, ni upendaji wa kuwa empower, kuwa uplift, kuwarudisha katika thamani ambayo nyumati nyingi zilizopita waliwabonda Waislamu wanawake mpaka wakafikia kumuua mwanamke hali yuko tumboni bado. Ndio maana yake hiyo tu, sio ule upenzi ule wa shahawania. Mmenielewa eh? Wajinga kabisa naelewa vile. Upenzi wa hapa ni ule kwamba mauuda suilat, mauuda kwamba wale watoto wote waliouliwa wale ila hali wadogo wale, Mungu atawasimamishia haki kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu wa huwa mbele yatawara min alqaumi min su'i ma mbele anawaza ayumsikuhu ala hunin au yadusuhu fi turabi. Ndio hiyo maana yake kwamba mmoja wao zamani akiambiwa mkeo kajifungua mtoto wa kike, iswadda wajhuhu, uso wake unakuwa mweusi kweli kweli. Yatawara min alqaumi, anajificha kwa watu asionekane, min sui ma bushira bi, kutokana na habari mbaya aliyoambiwa na nyumbani, mkeo kajifungua, kwamba nitawatizamaje watu, nimezaa mtoto wa kike. Anawaza ayumsikuhu ala hunin, amzuie hali ya udhalili, kumdhalilisha, amtese, au yadusuhu fi turabi, au amzamishe mchangani ilhali yuko huo. Mtume kaja kuondosha hilo. Ndio maana kinapenda sana wanawake. Kwa maana hiyo wanawake waliwapa nafasi yake, na akafikia pahala kusema arrijalu shaqaiqun nisa, msilete mfumo dume. Arrijalu shaqaiqun nisa, wanaume ni pacha wa wanawake. Shaqiq, sio akhu shaqiq ni yule ndugu yako baba mmoja. Na Qur'ani yake yote ikaja kuelezea usawa huo kwenye wanawake katika upande ya genda, katika upande wa nini? Ndio kuta mpaka kwenye kulipwa, mwanamume analipwa sawa na mwanamke. Innal muslimina wal mu'minina, twende mbele, wal qanitina wasaimina wal mpaka mwisho, mpaka mwisho wote a'adda Allahu lahum ajran adhim. Sawa sawa. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha innahu kana mbele Liyuadhiba Allahu wal, umeona kazi wayatuba Allahu alal wal, mwanamume na mwanamke grade moja kwa Mungu kwenye malipo katika utendaji anatizama hicho. Juzi wamenialika shughuli yao hawa, nikasema hata kwenye Qur'ani jina la wanaume limetajwa mara 24 na mwanamke mara 24. Kafungue msafu, katafuta neno mraa, katafuta neno rijal, utakuta 24 24 ndani ya masaa 24. Manake hawa wako sawa sawa. Umeelewa? Ndio Qur'ani, ndio Uislamu. Sema tu Mwenyezi Mungu akaja kuweka miza. Hizi ni kazi za mwanamme, hizi ni kazi za zile fadhlu, wanaita fadhlu. Hizi ni nguo za mwanamme, hizi ni nguo za mwanamke. Fadhlu ndio katika Suratul Nisa akasema upande huo sasa, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala, msitamani alichomfadhilisha Mwenyezi Mungu kwenu baadhi yenu juu ya baadhi, yani baadhi ya wanaume na baadhi ya, kuna mambo kafadhilishwa nayo mwanamke, haya kwa mwanamke ndiyo mabora, na kuna mambo kafadhilishwa mwanamme, haya kwa mwanamme ndiyo mabora. Sasa usije ukatamani yale ya mwanamme yawe ya mwanamke, ya mwanamke yawe kama dunia mlokuwa nao sasa hivi. Sasa hivi wanaume wote wanatamani ya wanawake nao waolewe, na wanawake wanatamani wanaume wao nao waoe. Hii wala tatamannau wala, tumeelewana vizuri na utaratibu mzima wa maisha. Ndio maana akasema lirijali nasibun mimma kitasabu walinisai nasibun mimma ktasabanna. Katika chumo kuna fungu la wanawake na kuna fungu la heshima. Sasa hiyo ni heshima. Katika heshima hizi heshima za kike, hizi heshima za kiume. Haya ni maneno ya kike, haya ni maneno ya, haya ni maeneo ya wanawake, haya ni maeneo, sijui inaeleweka vizuri. Kuna baadhi ya vitu wamevichukua watu wabaya, unasema unaona hapa hapa Uislamu unamkandamiza nani? Ni propaganda. Na sana mfano kama hiyo neno si lidhakari mithlu hadhil lidhakari mithlu hadhil unthaini, katika nini? Mirathi. Isingepangwa vile maisha yasingekuwepo. Sawa? Anapozaliwa mtu akazaliwa na dada zake, maana lidhakari mithlu hadhil unthaini, huyu ni mtumishi wa hawa madada wawili. Huyu bwana huyu ni mtumishi wa nani? Wa dada yake. Kwa hiyo inapojaliwa mirathi wewe utachukua mbili, mwenzio atachukua moja, kwa maana yake moja unamwachia afanye mambo yake, nyingine unamuhifadhia. Tatizo lenu sasa, mkichukua hizo mbili, dada zenu mwakumbuki. Hapa ndio jamaa wenyewe anakasirika. Unamwangalia tena mkeo, shemeji zako, dada yako uliotoka naye tumbo moja, mgongo mmoja, huna haja. Ndio hapo sasa. Hapa ni ubaya wa nyie, sio ubaya wa ugawa wa Mungu. Mungu kafikiria kabisa wewe ni mwanamme na wewe ni kawamu wake huyu, kamsimamie. Ndio maana ile aya inasema arrijalu qawwa, hivi imesemaje aya? Arrijalu ala, mnapokosea mnaona tafsiri yenu imesema arrijalu qawwamuna ala zawjati, arrijalu qawwamuna ala nisai, sio ala zawjati. Wewe unaangalia maisha yako wewe na mkeo tu, ndo arrijalu qawwamuna ala zawja. Arrijalu hakusema azwaju qawwamuna, ni arrijalu qawwamuna ala, yani wewe madam ni mwanamme, wanawake wote wewe ndio kiongozi wao, kuanzia mamako, dadako, shangazi yako, hata shemeji zako wanawake huko, mkweo mwanamke huko, anta qawamu lahunna, ukasimamie wanawake.
Mmenielewa vizuri? Lakini mwanamke anaweza kufanya kazi, mwanamke anaweza kuwa kwa nchi kama hizi zetu hizi nchi, unaziona hizi nchi hizi. Anaweza kuwa rais kama tulivyokuwa naye mama yetu. Kivipi? Mwanamke anaweza akawa sio kiongozi ikiwa mambo yote tunamwachia yeye huyu. Lakini ikiwa tuna mpango wetu kama Tanzania vile, na mpango wetu kiongozi apite humu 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 humu, tumepatana wote sisi, katiba yetu inamtaka kiongozi afaje? Apite humu humu humu, huku asiende huku. Hilo anaweza kusimamia yoyote, mwanamme au akatusimamie mpango wetu ule, basi huyo anakuwa kiongozi wetu. Ile nchi isiyokuwa na katiba kwamba wewe ndio kiongozi, hakuna miongozo wa aina hapo, hatakiwi mwanamke kusimama, kwa sababu namna Mungu alivyowaumba wenzetu wana kitu sisi hatuna. Mara moja wewe hufai mara. Sawa, lakini kwamba aamui lolote isipokuwa hebu katika jambo kama hili tumepatana, anaamuliwa vipi? Anavaa miwani yake. Katika hili atumbuliwe. Anamtumbua mtu kwa mujibu wa tulivyo sisi. Huyu anakaa kiongozi yoyote. Usije ukatoka na hadithi yako hapo, la yufliha qaumun walau amrahumun nisa, kwa nchi kama hizi. Nchi hizi zina mfumo wa utawala, anakaa yoyote. La yuflihu qaumun walau amrahum amraatan, ikiwa hatuna mfumo tulio ekeana. Nendeni mkaseme haya, kwa sababu tunakwenda katika uchaguzi sasa, watatokea watu watakuja na habari hizo, watawatia kigegezi. Mama Samia anatosha, Rusma anatosha, Naila anatosha, kwa sababu akikaa pale Ikulu anakaa kwa yale tuliyokubaliana. Sijui umeeleweka vizuri eh? Lakini kama wale wakina Balkisi akiamka ndo hivyo hivyo yeye huyo. Ndio maana kuna mahakama za viongozi. Mtu anakwenda wapi huko? The Hague. Kwamba hebu tunaangalia wetu huko kwenu Tanzania, wewe ulipewa utawala wewe, hapo ulikosea. Kuna ile dhana ya utawala bora, anakaa mtu yoyote katika dhana ya utawala. Mmenielewa leo wanangu? Nimeondoshea kigegezeko na kwa mashaka kidogo kitakuwaje? Mmenifahamu? Tunaendelea. Kwa hiyo arrijalu shaqaiqun nisa. Mtume swalla sallam, tunarudi katika darasa yetu, mimi nakuwa naelezea mastata'tum hapa au yameingilia kati tu. Anasema hubiba ilayya min dunyakum thalath, nimependekezewa mimi katika dunia yenu mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza atib, manukato. La pili alipenda kuwanyanyua wanawake, sawa eh? Ndio maana ya kuwapenda hapa, kuwatetea, kuwasemea, kuwarudishia nafasi yao aliyowapa Allah subhanahu. Nyakati zilizopita huko hata Mayahudi tuwataja jana, mwanamke kwao hana nafasi shekhe, ni kitu, ni bidhaa inaweza kuuzwa na kukopwa na kuwekwa bondi, na ikitakiwa labda itupwe na expire. Mwanamke hana sauti, hana sauti. Na hata kwenye kuolewa haolewi kama hivi Uislamu anavooa. Sasa hivi huwezi kuenda tukamchukua mwanamke njiani twenzetu, lazima fankihuhunna biidhni, na yule ahlu amepewa kanuni za kuozesha, idha atakum man tardhauna dinahu fazawijuhu, sawa. Na kuna shekhe niwaambieni, mkisoma sana mtaona kuna baadhi ya madhehebu katika madhehebu manne haya, unatakiwa wewe ukioa wewe uhame kwenu uje kwa mwanamke, wajib uje huku ukweni Moshi, nasoma Kichaga huko mpaka unasema nini? Yaani hapo kaolewa nani sasa? Hii hapo someni, hii hapo mitabu mimi nayo, ukatazi kusoma na wana hoja zao za Kiqur'ani, utoki we, zipo.
Jinsi jambo lile lilivyokuwa mpaka uchomoke hivyo, kuna vigezo ukamilishe. So mnaoa alafu kitu kidogo, mimi mwanamume bwana, mimi nafanya lolote ndani ya nyumba, haipo hiyo kitu. Tumeelewana? Lidhakari mithlu hadhil unthain, katika upande wa datu na makaka tu ndio basi. Lakini mkitoka hapo, kuna wakati mwanamke anarithi nusu 50-50. Hujawahi kuona? Hatujasoma mirathi, eh? Tutaisomesha hapa. Mwanamke anarithi nusu, anarithi thuluthi mbili, anarithi sudus. Sawa? Sometime anakuwa yeye peke yake anachukua mali yote. Umemuoa mwanamke, mmeishi hamjazaa, sawa? Ukafa mume, ukabaki na ndugu zako, ile nusu ya mali mliokuwa nayo yote anachukua mke ile yote. Nusu moja ndo mkagawane kwa jomba na mashangazi huko kwenu Kisiji, mtajijua. Sasa mbona wasemi? Lakini kuna fungu linatokea, ndugu pia wapati, lakini mke yumo. Kwa mfano, mimi nilifiwa na mdogo wangu Omar Alhadi, mimi na yeye baba mmoja mama, mimi sikumrithi, simo katika mirathi ya Omar, lakini mkewe yumo, sawa, baba yake yumo, mama yake yumo, watoto wake, mimi nimetoka Kapa. Ndio sheria ilivyopanga hivyo. Mimi mali yote ya Omar mimi sikupata senti tano.
Shaqiqu
Nakwambia mimi ndo nimetoka naye tumbo moja, wawili tu. Mimi na yule tumezaliwa wawili tu, baba moja mama moja. Mimi sikumrithi. Lakini wamepata wake zake. Mchukua mzigo mimi nauona ule pale. Siendi mahakamani, siendi popote. Hiyo wajue. Unajua tatizo ni kule kusoma tu. Na nini, kwa nini mnazugwa hamjipi muda wa kusoma? Kuna wakati mwanamke anachukua thuluthi mbili. Kuna wakati mwanamke anachukua 1 ya 8. Kuna wakati mwanamke anachukua nusu. Huku kwenye ukaka huku ndio tena, angalia hiyo lirijali lidhakari mithlu hadhil unthaini ipo katika madada na makaka basi, kwa sababu hawa bado ni baba mmoja mama mmoja, wataendelea kusaidiana. Hawa wataolewa, watafanyaje, lakini kimbilio kwa lao ni nani? Haki ya kusaidia kati ya kaka na dada, nani mwenye haki ya kumsaidia mzee? Kwa sababu arrijalu qawwamuna. Mimi na dada yangu yule pale tumebaki wawili tu. Yule mimi halazimishwi kunisaidia mimi, lakini mimi nalazimishwa, nisipomsaidisha yule mimi napata dhambi. Umeelewa? Tumebaki hao. Kule mimi nimekosa. Huku Mungu analazimisha lazima nifanye yule. Na ana watoto wake na kila kitu. Mimi nikiamka asubuhi nijue dada vipi, mambo yanaendaje? Hospitali twende dada yangu. Sijui nini. Mimi lazima nisipofanya finari jahannama. Huo ndio ugavi wa Mungu wa uadilifu. Yule asiponihudumia mimi haulizwi. Sio mzigo wake mimi. Mzigo wangu mimi ndio basi na mimi tena ndo wanasemaje, dume la manyani, nitajijua mwenyewe huko mbele ya safari, kuomba msikitini, kwenda kuomba msikitini ikawa mimi niko hai. Mumeo akimdimua huko anakimbilia, naambia basi dada kaa hapa. Afa shemeji, umeshindwa, nilikupa amana hii umeshindwa, nenda katafute mwingine huko, huyu niachie mimi mwenyewe. Kama ninavyowalea watoto wangu, kama ninavyowalea baba zangu, na yule dadangu yuko pale ni mlee. Ndio hapo hakuna lidhakari mithlu hadhil unthain, haina maana. Lakini wajinga wameichukua hiyo, maana Uislamu bwana, mfume dume wanawake. Hata ile kuambiwa kuna baadhi ya kazi mwanamke hatakiwi kufanya, kwa sababu kazi ya mwanamke ni kubwa. Kazi ya hivyo nyewe, hebu nani hapa anaweza kuzaa hapa? Onyesha mkono mmoja. Uteta, unaweza kutembea na mimba miezi 9? Ujanja wako mimi sasa naweza kila kitu, wewe huwezi kubeba mimba.
Kifurufuru na vimacho hivyo, unakuja na mimba yako, tunakwambia salamu alaykum, asalamu alaykum salam. Ah, wewe bwana cha mchezo bwana wewe. Tumeelewana? Kwa hili mwanamke tunamheshimisha asibebe zege. Kwa hili mwanamke tunamheshimisha asibebe, akitaka abebe mwenyewe, lakini ambia mama, ile kazi ya kuzaa mzigo ule bado na kubeba zege. Kwa hili tunamlazimisha, maana tunamuomba mwanamke asiendeshe treni, asiendeshe basi. Tumeelewana eh? Nimependa kuyasema hayo. Fattaqullaha mastata'tum. Wa hadhihi al-aya ndio mubayyana mubayyinatun lilmuradi, inabainisha makusudio minal ula, kuliko ile ya kwanza. Sawa eh? Waqala Allahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, yenye ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, wakulu qawlan sadida, na semeni maneno ya haki. Semeni maneno ya haki. Ili juzi tumelielezea sana eh? Yani kama vile qawlan sadida sio katika fungu la takwa, lakini limewekwa kwamba wakulu, si unajua kazi ya wawu ya atfi ni nini maana yake? Mughayara, kuonyesha kaulu sadida ni kitu kingine na lirifati kani, kwa sababu na maneno ya haki usiokuwa na maneno ya kweli hakuna Mungu kila maeneo, lakini ukiwa muongo Mungu wako mcha Mungu ule, lakini muongo utufai. Ucha ndo mughayara, maana ndo sababu ya mughayara. Yani sehemu kubwa kabisa ya ucha Mungu ni qaulul haq, qaulun sadid. Ndio maana Mungu anasema kule, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la, naongea na waumini hapa. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna, nyi waumini kwa nini mnasema msioyafanya? Uongo huo. Kabura makatan inda Allahi an taqulu ma la tafaluna. Hasira ya Mungu inazidi. Hasira ya nani? Inazidi kwa kusema msioyafanya. Ndio adhabu tunayopata Waislamu wa sasa. Maneno tu, kamdomo kamdomo, kamdomo, ay. Lakini hatuende uwanja wa vitendo, moja hatuna. Masikio yashashiba kusikia eh? Lakini hatuoni hata kimoja kilichosemwa. Mimi nasikia sana, mimi ndio hivi, mimi wewe nini bwana? Mungu anasema hawa la tahsabannahum bimafaza. Ukiweza kusema sema ambacho unaweza kukifa. Ndio maana watu wa zamani hawakusema kabisa, walifanya tu. Hawakuwa wanasema, walifanyaje? Walifanya tu. Wao maneno mengi hawataki kupanda juu ya majukwaa. Juzi tulienda Unguja na rafiki yangu, sijui itakuwa nzuri kwa sababu inaruka live huko. Tulikwenda Unguja na Rashid Mzigo, nikamuonyesha yale majumba ya wapi, ya Michenzani. Mshaifika Unguja nyie? Jamani, dada zenu au? Ona. Karume mkubwa ndani ya miaka mingapi? Alitawala miaka mingapi Karume mkubwa? Ha? Hamjui? Mwanasiasa. Hivi Karume baba alitawala miaka mingapi? Maskini hujui. Wewe si mtu Unguja wewe Mohamed.
Utawala na kufa kwake mimi sijazaliwa.
Historia. Historia. Miaka hiyo kajenga majumba yale hayana idadi. Karume mdogo katawala miaka hiyo, kajenga moja. Inaingia. Hebu niendelee na kusoma mimi.
Laki nacho kamdomo tu. Sawa sawa. Kajenga ile Pemba, Unguja mpaka kule Chahani, mimi kwenda na yakuta mengi.
Kila wilaya.
Kila wilaya mengi.
Kila wilaya.
Yeye alikuwa anakuja kwa wewe pima na kamba, nenda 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 mpaka huko. Akuleta ile habari ya aliwaona wewe wamefanya nini wale? Wanapima nini? Ndio wanarudi nyuma nyuma. Toa hiyo kamera. Sabit Kombo, shika kamba hii, twende, nenda nenda, nenda bado, nenda nenda mpaka huko. Ehe, toka kule mpaka hapa moja. Haya na idadi mengi. Thalatha sanawati.
Na haitoshi, kuna aliyoyaacha hakumaliza.
Mpaka leo hajamaliziwa.
Ndio kumaliziwa juzi sasa.
Mpaka leo hajaisha. Tunaendelea. Haya mambo sio wanasema. Mimi nilikuwa natoa mfano tu. Maneno maneno hatutaki sisi. Tunataka vitendo. Maneno tu. Sio wakati umesikia? Maneno tu. Ndo kaulan sadida hiyo eh? Wal ayatu fil amri bittaqwa kathiratun ma'luma eh? Na aya zinazoelezea takwa ni nyingi na zinajulikana. Waqala taala, na Mungu amesema tena, waman yattaqillaha, sasa na mwenye kumcha Mungu kikweli, yaj'al lahu makhrajan, umjalia matokeo, umjalia kwamba anapata matokeo bora kwa takwa tu. Hata kama unacheza mpira kwa takwa, wewe utashinda kila siku. Umeelewa eh? Tofauti na kucheza mpira kwa uchawi na rushwa, kuongaonga marefa nini TFF, wengi ya pale na takwa tu. Tulikuwa na mchezaji mmoja zamani anaitwa Muhammad Bakar Tol, alikuwa ananitembelea mpaka hapa katika miaka ya 70 70, kacheza mpaka kwenye miaka 80 kaacha. Muhammad Bakar, mtu mmoja kutoka Tabora, yeye alikuwa ndo namba 5 ya national team mpaka amestaafu, mpaka amecheza Simba pale. Yani clean sheet yake haijawahi kutokea, hajawahi kutokea mkoba nchi hii. Labda kidogo akasogea nafasi yake jela Mtagwa, umeelewa eh? Na yule Edgar Tenga. Wakati huo mimi napenda mpira, najua mpira. Yaani anakaa mtu nyuma mkoba, we unalala, unatafuta kipa yule anatafuta gazeti anasoma. Upiti. Siri yake Tola alikuwa na swali khamsa salawati. Huyu hapa najua. Mpaka sasa hivi ukimwona sijui yuko wapi. Darweshi kabisa. Alikuwa ananifuata hapa. Yuko Sinza eh? Maskini ya Mungu. Mwisho mwisho alikuwa kama alikuwa anakuja hapa kwangu. Kija tunakaa tunatia story anaondoka. Mpaka nimekuwa shehe wa mkoa alikuwa anakuja kule. Tol Mohamed Bakar Tol kweli, kwa sababu mpaka pale juu. Mimi nishaona siku moja mtu kachukua kapiga chenga watu wote mpaka kipa anafika golini anakutana na Tol. Alishika kiuno. Jamaa mmoja anaitwa Abdalla Burwani. Alishika kiuno hivi. Wali anafanyia interview, wewe vipi? Anasema hii swala tu. Mimi wakati nakufukuza wewe nasema la ilaha illallah. Yaani ukija la haula wala quwwata illa billah. Upite. Yaani anafanya anahojiwa ndo anasema wewe unaokoaje Tolo? Anasema sina kingine, takwa tu. Mpirani bwana. Hii hapa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Alikuwa ingi kwenye mechi mpaka aswali.
Aingii kwenye mechi yote mpaka na kocha ukitaka hivyo, usipotaka ndio. Na akimaliza mechi magharibi mpaka mazoezini. Jamani, sisi tumeona watu wao. So unacheza mpira tena bangi juu, utafungwa. Ile bangi mbangue haikusaidii chochote, huna makharaji. Sasa hivi wachezaji wengi, sisemi wote, wote bangi misuva. Allah akbar. Mungu katumia neno man, katumia Wakati huo Yanga na mtu mmoja anaitwa Omar Hussein, mlikuwa mnamuita nani Yanga yule Omar Hussein? Kevin Keegan. Allah akbar. Unaona michezaji ya zamani hiyo. Aliwapiga, aliwabeba beba mabeki wote isipokuwa Toli hakuwahi kumpita. Clean sheet miaka 5 hajafungwa. Sawa?
Ilikuja timu moja kali sana hapa, ilibabaduka kwenye Yanga Afrika, inaitwa Pan Africa hiyo. Hiyo ilifunga watu mpaka nini? Kinapita tino wale. Basi bwana, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, nenda kamche Mungu upate matokeo wewe, umeelewa? Hata ili jambo lako ulokaa hapa hapo unakaa unafanya nini? Unafanyaje? Kuna watu waambia bwana mimi nasoma sielewi, dawa yake kaswali. Ndio maana nagombana na nikisikia mtu aswali hapa. Kwa sababu huwezi kupata makhraj kama umchi Mungu ya elimu. Umeelewa wewe nani? Hamza. Unasomaje alafu uswali? Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na hilo ndio kubwa sasa. Na anamruzuku kwa namna ambayo yeye haijui. Miongoni mwa riziki ni ilmu. Si unajua kama ile ilmu ni riziki pia eh? Watoto ni nini? Ni riziki. Ufahamu ni nini? Maana warzuqni kwamba fahamu pia ni nini? Sasa yote hayo lazima uyababadishe na kitu gani? Takwa. Ukitaka kinachoitwa riziki chochote, watoto, elimu, pesa, jaha, we mche Mungu tu, Mungu anakuletea. Sawa? Akaendelea, in tattaqullaha, nyingine hiyo, mkimcha Mungu yaj'al lakum furqanan, atakupeni utatuzi na upambanuzi hata wa mambo. Furqanan, utatuzi wa mambo kwa takwa. Tumeelewana eh? Ndio maana wenzetu walimcha Mungu mpaka watu wakafikiria ni wachawi, kumbe ni ucha Mungu tu. Siku moja huyu hebu sema huyu anaitwa nani huyu sultani anayesafiri na Mzee Alhadi, kufika pahala petroli imeisha. Hivi ilikuwa wewe, ilikuwa Abdalla Bago eh? Mzee mafuta yameisha, akamwambia acha ujinga wewe, twende. Walitembea kilomita karibu 100, mshale umelala. Siku ile tuko mimi na wewe na gari yangu mimi Crown, tunakwenda Lushoto kwa kina Rashidi, kwa Said Hussein Badawi. Kufika Korogwe gari ikawaka taa ya nini? Check engine. Check engine na nini tena? Na oil level.
Oil level.
Tulienda kutia oil wapi Wadisia?
Tunapandisha kuelekea kushoto kabisa kule kwa Said Hussein kwa tunapandisha pale inaonyesha hivi.
Yaani ni kokoro Mombo, na karibia Mombo chini naendesha mimi ndio alikuwa.
Ndio.
Dashboard inaambia gari ina noki wakati naambia babu safari imeisha, kati sasa acha ujinga Walidi, twende, niko mimi humu ndani.
Wowote.
Wallahi usiku saa mbili mbili tatu, huyu kaomba tulombandika pale juu ananionyesha karama.
Na hatari ile ni milima tunapandisha kule.
Gari inapanda milima kutoka hapo Soni Mombo, ni gari ni shekhe, tunafika kule juu natoa stiki mimi kama natoa chelewa.
Hakuna oil.
Lakini hebu kutoka wewe unakujua kule kwenu, kutoka Mombo mpaka Lushoto mjini kilomita ngapi?
Hapo kilomita 50 zile.
Na hakuna ya hivi zote.
Haya zimekaa hivi.
Siku hiyo ndo nilimjua babu kwamba sina baba nina balaa. Umeelewa? Tuko watatu, mimi huyu hapa.
Siku moja nilikuwa Kaburi Moja pale, Sultani siku alikuwa anaumwa, sijui alikuwa kazi zake, akanipigia simu, njoo bwana uwai bwana. Nasoma pale, kaniambia twende Msasani, lakini gari haina mafuta. Haina mafuta hata kidogo gari, sijui utafika wapi. Basi kakaa pale tuswali nzuri kule. Unaweza twende.
Nikaswali dhuhuri kwanza.
Twende bwana, mafuta tu.
Sio wenye takwa hawataki hela, hawataki chochote, wanataka takwa zao tu.
Kwa mafuta na nini? Kwa mafuta hakuna.
Wallahi siku hiyo huyu sultani kwa mimi muongo huyu hapa. Imewaka check engine. Afu ilikuwaje? Na gari mpya kabisa ilikuwa. Mpya.
Crown ile mpya kabisa.
Crown mpya nimenunua, ndo trip yake ya kwanza. Sasa sijui alitufanyia michezo eh? Mombo pale. Naona vitu vinawaka, naambia mzee gari inaungua hii. Alikuwa nyuma yeye. Mimi na sultani tumekaa mbele. Akasema vipi? Ah, twende, hamna chochote. Naambia mimi nakwenda, wewe twende.
Umeiogopa. Yaani kuendesha ukaiogopa.
Eh? Nikakuachia wewe. Umkafe uko mbele ya safari. Na sikuiendesha tena mpaka tumarudi huko. Sasa gari ya majini nzuri. Takwa. Umeelewana eh? Wallahi tumekwenda mpaka Lushoto. Sababu usiku maduka hakuna. Tumeingia Lushoto pale mjini, akatengezeni gari yenu. Tukatoka na sultani tukatafuta kiduka.
Tunatoa stiki ni kavu ya oil. Imechukua lita 6. Wa. Anarudi vipi mama mazuri? Mazuri bwana. Hii hapa
Masheikh
hii.
Masheikh wa zamani walikuwa na tabia sana.
Sisi kwani hatufiki?
Nimeshuhudia Sheikh Muhammad Nasr
Allahu Akbar.
Sheikh alikuwa anaenda Kigoma stesheni hapa Dar es Salaam. Walikuwa na wanafunzi wake wanadhikiri bwana. Wanadhikiri. Muda umefika treni iondoke. Tena napiga muda imekaa chini wanadhikiri.
Watu wanapiga kifua tu.
Treni inaondoka inatikisika, haiendi.
Mchezo wanao wameizuia wenyewe.
Anasema dereva anashuka chini, anaangalia breki zimeanguka. Hamna, anarudi na treni haikuondoka.
Tumeishika.
Akasema jamani wale kule, hebu tusubiri wamalize mambo yao wale.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wakaingia akasema wanafunzi
Mungu awarahamu.
dhikri dhikri, wanamaliza dhikri zao bwana. Wakaingia kwenye treni, wakagana, wale wamemaliza sasa.
Twendeni.
Dereva kaingia kwenye injini.
Sasa nafikiri ukisafiri na watu unaogopa.
Honi moja tu, treni imeondoka.
Asi mimi nina vingi vya babangu, vingi nikiwahadisia darasa yenyewe itaisha hapa. Ana vingi hatari kabisa, mambo ya kijinga jinga. Mimi nilikuwa naita ambayo huko. Nilikuwa nikisafiri naye naambia bwana tafadhali. Tufike salama binadamu. Sawa eh? Haya. Siku moja tunatoka Tanga, mimi na Bago na yeye na marehemu Umar. Tulikaa tukatuibua, turudini. Kwanza kasa tutaondoka kesho asubuhi. Afu basi saa 7 naona ananiamsha, wewe amsha hao wenzio. Twendeni bwana, mimi nina mambo yangu kesho asubuhi. Mzee saa 7 usiku. Saa 7 nini wewe, watu wanalala? Basi nikaamsha kina Omari, nakwambia Omari yule hata kanzu hajavaa, kaweka hapa tu kwa hasira. Alikuwa mtu mkorofi mkorofi. Muulizeni Bago atawaambia hivyo. Tumeondoka, tumefika pale kunaitwa Kilapala. Kilapala si kula. Ukitoka Pongwe unakuja hivi, alafu kutoka hapo tena ndo unatafuta Muheza si vitu gani? Akasema zima taa hapo. Usiku zima? Nikasema trap. Mnaona nini? Bwana tumeona kundi la watu. Lakini wale watu waone kwa shata. Umeelewa? Zima taa wewe nikuonyeshe dunia mimi. Basi huku kuna watu karibu 6,000, huku kuna watu 6,000, wote wanakwenda kwa mda. Angalia zima. Washa. Bwana unajua sikufika pale wapi mimi mikojo imeshika. Akaambia hivi ndio mnavyosafiri usiku na watu. Mnajiendea endea tu. Ndio maana tunawaambia ukiondoka koga, tawadha, soma Qur'ani. Umeona viumbe vile? Ndio maana watu hawafiki. Lakini uwaoni? Uwaoni. Wewe uzima tawali, zima taa hapo uone dunia kidogo. Bwana wewe usiku wewe zima. Nikasema wa. Nilikuwa GX110 yangu mimi. Bwana watu wengi, walafu wana mizigo, wana nini wake kwa mna vitoto vyao. Huku na huku, kama unaona nini? Niliwasha wa. Akanambia hivi ndivyo mnavyosafiri usiku. Nimewaamsha usiku muone dunia. Haya. Tukaja baada ya kupita Michungwani pale mbele wanaita kwa Mwarabu. Unajua pale? Akasema simama hapo. Tukasimama. Omar akamwambia, hii unajua Omar alikuwa anabishana bishana na mzee. Hii sasa ya nini mambo ya bwana kutuonyesha? Tusimame hapa kuna ambaye simameni mpaka wamalize mambo yao tutapita. Dakika 45. Twenzetu. Shehe tunafika Kabuku. Watu wameumana ile unajua ile uso kwa macho ile. Akaambia hii ndio nakwambia simameni pale. Ilikuwa yetu hii. Tafuta njia upite hapa. Mimi nilikuwa nikisafiri na Mzaladi. Sina hata wasiwasi. Najua mambo mengi kabisa.
Mimi nimefeli moja shehe.
Ulifeli?
Nimefeli moja leo. Nitoka Bagamoyo Maulidini. Tunarudi darajani pale. Mzee akasimamisha gari. Na nini? Mimi sioni kitu. Katulia kama dakika 5 hivi. Baada ya muda ananarudi. Walidi vipi? Sikiliza shehe. Gari na matatizo hapo. Funga macho. Waone watu wanapita wale.
Ndio maneno yake, funga macho wewe. Unaona watu vyuma hivyo. Babake huyu basi ndo kafaidi sana. Mkitaka habari za Mzaladi neno kwa babake huyu bwana. Kuna siku moja amepinduka.
Mferejini. Ashakuhadisia hiyo? Hata basi atakupa. Mwisho amepata ajali yeye na Omari Bago. Na hichi kitoto Omari Bago hichi. Ya usione hivi kigwasu. Astaghfirullah alazim. Mimi mwenyewe namuogopa sometime Bago Bago. Hawa washapinduka. Ile gari yao nilimnunulia mimi ile gari. Umeona urefu kutoka hapa? Ndo gari ilibonyea hivi. Yaani kutoka kwenye roof kwenda chini ilikuwa hivi. Kama hivi hivi, kwa sababu mimi nikisimama ilikuwa inanifika. Nimekwenda pale nimeona ile gari, kitu cha kwanza nimelia. Hawa wametoka, watu wanaambia wale pale. Wamekaa wananingoja mimi wawili. Basi nikawachukua. Kwanza nimewakimbiza hospitali. Yeye akasema wewe unanipeleka hospitali kwa nini? Nikamwambia hapana, kwa ajali ile mzee. Ah, twende.
Haito.
Ile gari unaikumbuka?
Mimi nimekwenda pale Bagamoyo.
Nyanga nyanga ile gari nyanga. Yaani imekuwa chapati hivi. Maki imepiga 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 mpaka ikakaa vile vile. Usaidi si unaikumbuka? Eti wallahi wa billahi tumefika pale. Mimi na mdogo wangu Muhammad. Mimi nalia. Bwana yule pale mzee wako. Kakaa barazani ana kitambaa chake kile.
Anafanya hivi.
Anajifanya hivi. Ah, vipi umekuja bwana? Naambia umesikia umepata ajali mimi. Nani kakwambia wewe? Kaambia si una watu wako wamenipigia simu. Kwa hiyo kaambia kwanza twende hospitali. Tukafanya nini bwana? Turudi Dar es Salaam bwana. Akago, mimi nikamshinda tukaenda hospitali Bagamoyo ile. Vipimo vyote au chochote. Lakini ile gari ndani ina damu. Wao hawakuchanika. Si huyo Bago namuuliza mlitokaje? Sasa mimi nimejikuta niko pale barazani tu. Nimuulizeni mpaka kesho. Na Bago ndo alikuwa anaendesha. Ilikuwaje mkapinduka? Sijui. Mmetokaje? Mimi nimejikuta barazani nimekaa na yule mzee ananitizama umeumia. Taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu, hapa Mungu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Atakujalieni furqan, yani upambanuzi wa mambo, yani kuweza kujidefense kila kitu, sawa. Lakini wayukaffir ankum sayiatikum, na atakufutieni makosa yenu, wayaghfir lakum, na atawasamee. Wallahu dhul fadlil azim, na Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Suratul Anfal. Wal ayatu fil babi kathiratun maaluma, na aya za takwa katika mlango wa takwa kathiratun ni nyingi, maalumatun zinajulikana sana. Wa amma al ahadithu, tusome japo mbili. Na amma hadithi fal awwalu, ya kwanza, an Abi Huraira, imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qila, palisemwa siku moja, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, man akramu nasi, ni nani mtu mtukufu zaidi? Qala, akasema Mtume, atqahum, mcha Mungu wao. Yani ukitaka utukufu katika watu, zama katika nini? Katika takwa tu, sawa eh? Faqalu, akasema laisa an hadha nasaluka, haikuwa tunakuulizia hili, hatukuwa tunakuulizia jambo la takwa, ubora katika takwa. Qala, Mtume akajibu, fa Yusufu, basi akramun nasi ni Yusufu. Ni nani? Kwa nini? Nabiyullah, yeye ni mjumbe wa Mungu, lakini ibnu nabiyillah ni mtoto wa Mungu, mtume wa Mungu, ibni nabiyillah, sawa, mtoto yani mjukuu wa mtume wa Mungu, ibni khalilillah, mtoto wa kipenzi cha Mungu. Yani Yusufu yeye mwenyewe ni nani? Baba yake, babu yake na babu yake mkubwa. Basi anasema huyo kwa sababu hajatoka katika utume yeye mpaka babu yake wangapi huko? Yusufu. Kama mnataka akramu nasi katika sisi nani? Yusufu. Maswahaba akasema, kalu, wakasema laisa an hadha nasaluka, hatukuulizii hivi. Sawa. Kumbe wao walikuwa wanaulizia katika sisi Waarabu, sisi Waarabu, sisi na sisi mbora nani? Mtume akangamua akasema, qala fa an maadini al-arab, mnaulizia katika madini ya Kiarabu, yani makabila ya Kiarabu.
na koo zao. Fa an maadinil arabi tasaluni, katika koo za Kiarabu mnaniuliza mimi? Wakasema ndiyo. Sikiza jawabu la Mtume la hikma, akasema khiyaruhum fil jahiliya, mbora wao katika zama za ujahilia, khiyaruhum fil islam, atabaki kuwa ni mbora wao katika Uislamu, idha faqihu, watakaposoma. Kama mnaulizia nyie kwa nyewe, basi katika nyinyi mbora wenu man faqiha au man faquha, atakaisoma fiqhi akaelewa Uislamu atakuwa ndo mbora katika nyinyi. Akitaka ubora yule yule wa zamani, kama tangu zamani kuna mtu huyo khairuna, basi huko katika Uislamu awe msomi tu. Ndo uzuri wa dini ya Uislamu, haina mwenyewe mwenyewe man faquha. Ndio maana unaona mtu kasilimu leo na leo leo anatushinda kwa sababu ya nini? Ya ilmu na uchamungu. Tumeelewana eh?
Ubora unaotengeneza mwenyewe.
Ubora unaotengeneza wewe. Kunibna manshita yughnika mahmuduhu, ndio maana yake. Tumeelewana eh? Siku moja niliwahi kwenda pahala, tulikwenda hija. Mimi nilifanya kazi ya hija miaka 18, nilikuwa napeleka mahujaji miaka 18 mfululizo. Kwa baadaye nikawa nakatakata. Basi bwana, katika kazi ngumu bwana ni kwenda na mahujaji kule. Kwa sababu gani? Wengi wa mahujaji Mungu bwana ana kheri yake, sio katika nyie mnaokaa mkasoma hija. Nyie sio mmesoma hija, mnaweza mpaka mkafa Mungu asiwape hija, lakini naomba Mungu nanyi awape hija. Awape hija. Awape hija. Sasa mara nyingi unaona, angalia mahujaji wanaenda, mtu atoka dukani tu anaenda zake. Anatoka wapi TFF huko anakwenda zake, wanakwenda kwa sababu wana hela. Sisi madarueshi apeche ya lolo. Sasa ndio nakwenda na watu wale, huyu si mkuu wa wilaya, mwingine mkuu wa mkoa, mwingine mkuu wa polisi, mwingine meneja, si mkurugenzi mtendaji. Shekhe wakishafika kule, ule ukurugenzi wao ule upolisi wanataka, basi napata tabu sana. Naambia jamani, sikilizeni, huku kunahitaji fikihi, hakutaki madaraka. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islami idha faqihu. Kwamba ukitaka ubora wa huku basi uwe una fikihi, usilete ule ugwalide wako kule. Huku mimi ndo kiongozi wako, hata kama kule wewe unapigiwa kama msikitini, naambia kama msikitini wote unakuja na minyota nyota yako, unamsubiri mimi nikwambie stop, alafu nakwambia kwa mikogo yani. Alafu wewe nakurudisha nyuma wewe. Ndio na huku kwenye hija. Ushaelewa vizuri? Hii hadithi bomba sana. Kwa hiyo siku moja ikatokea gomvi kubwa, mtu mmoja alikuwa meya wa jiji hili. Hizi naenda mbali mbaya, akaniletea tabu. Mimi nimepanga timu na yeye akapanga timu. Basi mimi nikaamaki, nikamwambia Mungu, waja wako hao waache waende. Bwana walipotea siku sita tujawaona. Pale Maka kuna kaida moja ya kupotea watu. Kuna sunna ya kupotea pale. Sababu Adamu si alishukia maeneo yale ilipotea. Basi nawe ukienda kijinga unapotea pale. Tena ukipotea siku hizi unapotea sana kuliko zamani. Siku moja alipotea marehemu Abrahamani Makonde. Namwambia bwana, ukitaka kuondoka hapo kwenda msikitini nisikilize mimi. Mimi naona msikiti ule pale. Unajua ukikaa Maka ule msikiti popote utakapokaa unauona. Ukikaa hapa unauona huku, kwa watu wa Temeke wanauona kwa sababu ile minara ile na lile jumba kubwa ile. Mimi naufuata, mbaya bwana, akatoka siku anafuata ule. Kumbe unakwenda ule, alafu baadaye unazibwa na mlima. Ya Maka yote ni milima kuliko Iringa. Sehemu ilikuwa tambarare Maka ni pale pale tu Sahatul Mataf. Ukitoka pale ni kupanda nkushuka mpaka unafika. Labda Arafa na Muzdalifa, lakini iliyobaki yote ni Batha. Kwa hiyo unakwenda linaziba lima mbele hivi. Huoni ule mnara ule. Alafu ukiachiwa unaona mnara uko nyuma. Sijui mmenielewa vizuri. Huku siko unaufuata sasa kwa kona nyingine.
Mara lima uone. Ukiachiwa uko huko. Basi hiyo shehe unatembea hiyo. Sasa uzuri unakuwa na mkanda ule. Ukimkuta askari unamuonyesha anaku. Sasa sometimes unaweza kutembea kilomita 2 hujakutana na askari. Unakutana na wale upotea wenzio. Wewe unajipanga kumuonyesha naye anajipanga. Kwa hiyo mnaonyeshana mwisho ala tul. Basi siku hiyo bwana akatoka na wale watu akapotea nao siku 6. Watu wanaanza bwana wale watu wote ngaba khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faqih. Na waomba tu kila mkisikia maiti kule sallu ala al-amwat, na nyie muwaswalie wale ndugu watu walikuwa wanalia, kwa sababu swala ya Maka kila baada ya swala mnaswalia maiti. Swala 5 zote kila baada ya swala lazima mswalie maiti. Haijatokea, labda utakuwa sijui, lakini kila baada ya swala, bibi Sulenda juzi juzi, ukimaliza swala maiti, naambia jamani tieni nani ndugu na Sheikh Abdurahmani wamo humo. Natoa mfano, usilete ubora usiokuwa wafiki katika mambo ya dini. Tumeelewana? Katika mambo ya dini khiyaruna man faquha anzilu nasa. Aya. Tunaendelea. Wafaquhu bidhammi alqafi ala almashhuri wa hukiya kasruha faqihu. Umeelewa kama nilivyosoma mimi eh? Kwa hiyo inakuja faquha faqiha, yote sawa sawa. Wa hukiya kasruha, na imepokewa kwa kisra chake. Ai alimu ahkama shari, yule wale waliojua hukumu za kisheria. Tunakwenda eh? Athani an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabii qal inna dunya hulwatun, hakika dunia ni tamu sana, khadiratun, ya kijani kabisa, yani yenye rutuba. Wa inna Allaha mustakhlifukum, na hakika Mwenyezi Mungu atawatawalisha, fiha, katika hii dunia nyinyi ndio mtaitawala. Fayandhuru, atatizama, kaifa taamaluna, ili atizame mnafanya nini. Kakutengezeni dunia tamu, huluwatun tamu, ira ya kisa. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, mustakhlifakum, sawa, atawatawalisha, fiha, katika hii dunia mtaitawala. Fayandhuru, ili atizame, kaifa taamaluna, mnafanya nini. Sasa mkipewa dunia Mungu sana watizama mfanye nini. Mtume anakupeni ujanja, fattaqullaha fattaqud dunia, iogopeni dunia na utamu wake na uzuri wake, nyei iogopeni. Wattaqun nisaa, na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitna bani Israila, kwani fitna ya mwanzo au mtihani wa mwanzo uliowapata Banu Israil, kana fi nisai, ulikuwa kutokana na wanawake. Banu Israil katika maaskari yao walikuwa washashinda. Nakumbuka kile kisa cha yule Bal'am ibn Ba'ur alotusomea juzi Rusma hapa juzi jana, alimtaja mtu anaitwa Bal'am ibn Baghura, mnakumbuka eh? Alikuwa mcha Mungu akiomba dua kun fire, lakini baadaye Mungu akataka kumpa mtihani, watu wa maadui wale Akbatu akamfuata akamwambia muombe Musa na askari wake kwa sababu amekuja hatuna raha naye. Kwanza akakataa, akakataa, baadaye akafanyaje? Akakubali. Baada ya dua ile kuwaombea kule, ikajirudia ulimi wake ukawa unajiombea yeye na wale maadui, na dua yake yule hairudi, yeye akaangamia na wale watu waliobaki waliendelea mbinu kwa mbinu. Akatokea bwana mmoja akasema, mimi najua hawa ukitaka kuwamaliza hawa wanawake tu wakatafutwa na watoto wa kike wengi wazuri wazuri, wakapewa na biashara, wakaambiwa jipambeni, nendeni kule walipokuwa muaskari wa Musa kule, nendeni. Kweli wakaenda.
Unaona, mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Kista. Nani? Mzuri sana. Wengine wanakuambia hajapata hapo kutokea mwanamke kama huyo. Anaitwa Da. Akajitokeza na biashara zake. Mmoja katika maaskari wa Musa alikuwa anaitwa Ramzi ibn Hisham. Mungu akamfitinisha, akamuona yule, akamtongoza kule kule, kashindwa tena. Anasikia alimwambia Musa, huyu pia haramu. Musa akamwambia haramu sana, kama haramu wengine tu. Ukimtaka nenda kwa wazee wake ukamuoe, silimishe mu. Ah, bwana Musa, hilo jambo hapana bwana, uniambii kitu. Akaingia naye pahala, waliyadh billah, akazini naye. Kilichotokea, askari 70,000 wa Musa walipata ugonjwa wa tauni, ikawachukua tauni moja, corona moja, si kipindupindu kimoja cha hatari kabisa. Japokuwa baadaye walimuua yule Zamri, lakini paliathirika sana. Ndio hapa Mtume anasema fattaku dunia wattaku, so muogope wanawake kwa, yani ogopeni kufanya machafu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuumbeni nyie, na mkiwaona hawa hamjiwezi. Umeelewa? Huji nenda ukajishike. Kwa nini? Fa inna awwala fitna bani Israil, kwa sababu mtihani wa kwanza Banu Israil kanat fi nisa. Tumeelewana eh? Unasema katika kisa cha Haruta na Maruta au kisa cha Bal'am ibn Ba'ura. Ba'ura, sawa? Alifitiniwa na wanawake, Ramzi ikawa tabu, sawa eh? Tunaendelea, tumalize huu mlango eh? Hadithi ya tatu, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiyya kana yaqulu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba Mungu dua hii: Allahumma, e Mola wangu wa haki, inni, hakika mimi mja wako, as'aluka alhuda, naomba uongofu. Uongofu naombwa eh? Watuka, na uchamungu. Uchamungu naombwa pia eh? Wal afafa, na kujikinga na machafu nako kunaombwa eh? Walghina, na kuwa mkwasi, yani nisiwe sina kitu. Umeona hapa Mtume anaomba utajiri, anaomba ile kuwa unaamka asubuhi una hela sio nzuri eh? Walghina, yani niwe mkwasi. Kama umeninyima hela basi nipe qanaa, niwe na qanaa, sawa. Afaf, kujikinga na machafu. Na sana sana ikija afaf maana kujikinga na zina. If taifu nisaukum, ifu taifa nisaukum. Na hiyo ile hadithi, yani acheni zina nyinyi na wake zenu pia wataacha zina. Na kuna baadhi ya wakati wanasema zina ni deni. Zina Ukizini huku na dada wa mtu, na dada yako ataziniwa, na shangazi wa mtu, shangazi. Japokuwa kuna sasa usiseme hivyo, hapana. Imam Shafi ana beti nyingi katika uwanja huu. Rudi katika Diwanu Shafi utaona. Ifu taifa nisaukum, jichungeni nyie na jambo hili basi na wake zenu. Nasema nisaukum, umeona nisaukum, hakusema zaujatukum, kasema wewe ukiwa una jambo hilo basi na wanawake wote wanaokuhusu wewe katika wanawake watafungulia mbwa nao. Mtume alikuwa fasaha sana. Ukitaka nyumbani kwako zina istawale, wewe usizini. Leo imekuwa haiwezekani hilo jambo kwa sababu fungulia mbwa. Mungu atuhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, Watu watatu Mwenyezi Mungu ni haki yake kuwasaidia katika maisha na mambo mbalimbali. La kwanza, annakihu yuridul afafa. Unaona afafa. Annakihu yuridul, mwenye kuoa anayetaka kujikinga na zina. Kama umeingia kwenye ndoa sio kwa matamaniwa tu, unaingia kwenye ndoa ili nisizini, Mungu atakusaidia katika maisha mpaka riziki. Wa pili, walmukatab yuridul adaa, mtumwa anayetaka kujikomboa. Na watatu, almujahidu fi sabilillah, mwenye kupigania dini ya Mungu.
Almujahid.
Hata wewe ukiona kaki kweli kweli katika hii ni jihadi tuliokuwa nayo hapa. Watu saizi wanauza nazi huko, wanauza madawa yao, wanauza vya kuuza, lakini sisi tumekaa hapa asubuhi hii, tuko hapa asubuhi tunafanya hivi. Hii nini? Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hiyo afafu Bwana Fadhil ni kujichunga na machafu Kwa ujumla wake, hususan jambo la nini? Zina. Arabiu
Sheikh, kuna suala kidogo nilipata kuulizwa siku moja, kwa mujibu wa hiyo hadithi, atakayezini manake na yeye atakuja kufanyiwa jazaa katika watu wake. Sasa katika ile jazaa ya watu wake, je, itahesabika, yani atapata madhambi kama yeye yule mwanamke, au itakuwa ni jazaa tu hatopata madhambi?
Sijaelewa.
Yani ni hivi, utakapozi, maana Mwenyezi Mungu aepuke,
Mie huyo Mungu aniepushie mbali.
itakapotokea mtu amefanya hivyo, manake na yeye si katika watu wake, lazima itakuja kutokea. Sasa itakapotokea kwa mtu wake,
Yeye anakuwa ni kisababishi, atapata madhambi ya kusababisha, sababu yeye ndo kafungulia mlango na madhambi yake yeye atapata vile. Unasemaje sasa? Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye ndo mansanna. Mansanna yeye. Mansanna fil islami ndo yeye. Unasemaje? Kwa hiyo unakwenda kule na zina za watu wengi na yako. Allahu Akbar, Mungu atustiri. Jambo baya sana. Tumeelewana eh? An Abi Tarifin Adi ibn Hatim At-Tai radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume anasema, man halafa ala yaminin, mwenye kuapa kiapo chochote, kaapa kiapo chochote kwamba mimi nitafanya hivi au sitofanya hivi, ni ruksa kuapa eh? Thumma raa, kisha kaona, atka lillahi minha, lilokuwa lenye kumcha Mungu zaidi lipo kuliko ile kiapo chake, faliyati taqwa, afuate takwa. Umeelewa eh? Umeapa kwamba sitofanya kitu, kisha ukaona kule katika kuacha kwako, kwa mfano, ndo kuna kucha Mungu. Jana sijalala hata kidogo. Umeona, ndio kwenye kumcha Mungu kule, halafu na wewe ndio ushakuapia kutokufanyaje? Mtume anakwambia vunja yamini yako na haitokuwa na kafara, fuata takwa. Sawa? Kwa sababu kawaida ya kwamba kiapo huwezi kwenda katika lile jambo mpaka ulifanya nini? Kafara. Lakini ukiona kwamba hichi nilichokiapia kina takwa zaidi, fanya. Japokuwa umeshakiapia na hutakiwi ufanye kafara. Sawa sawa. Kuonyesha kwamba takwa inatakiwa ifuatwe wakati wote. Tumeelewana eh? Kwa man halafa ala yaminin thumma raa atka lillahi minha falyati taqwa. Imeeleweka? Hadithi ya mwisho, an Abi Umamata Sudai ibn Ajlana al-Bahili radhiallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama yakhtubu fi hajjatil wada'i, anahutubia katika hija ya kuaga, hija yake ya mwisho Mtume. Fakala, akasema katika hutuba yake, ittaqullaha, enyi watu wangu mcheni Mungu, wasallu khamsakum, na swalini tano zenu, wasumu shaharakum, nafungeni mwezi wenu. Wa addu zakata amwalikum, natekelezeni zaka za mali zenu. Sawa. Wa ati'u umaraakum, na watiini viongozi wenu. Tadkhulu jannata rabbakum, mtaingia pepo ya Mola wenu mlezi. Rawahu Tirmidhi fi akhir kitabi sala, ameipokea hadithi hii Tirmidhi katika mwisho wa kitabu cha swala kwenye kitabu chake. Wakala, na akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni hasan. Ni maana yake vipi? Nani kifurufuru? Hadithun imma itakuwa hasan au itakuwa sahihi. Mbona hii hasanun sahihu? Kimaelezo
Kuna itibarai
Maana imekuja
imekuja kwa njia mbili.
kwa njia mbili.
Njia moja ni hasan, njia ya pili sahihi. Una ubeti? Hamna? Ipo? Nisomesheni beti. Zipo bwana, zipo bwana.
Kuna wengine
Eh?
ya lakini ya
Kuonyesha kwamba ni sahihi.
Ubeti hebu usomeni huo. Katika Nuza upo. Nyie kwa sababu nyie si mna Baikuni peke yake, Nuza hamtaki.
awwaluha al-ahad.
Semeni sisi wajinga. Semeni kwa nguvu.
sisi wajinga.
Sawa.
Mimi nazo
Una sema kwanza, mimi mjinga sema.
mimi ni mjinga.
Sasa lete ubeti. Sio kwa mnabisha eh?
Wa khabarul ahadi in adilun naqal wa tamma dhabtan fihi lisnadu tasal wa laysa dha shududin mu'allala fa huwa sahihu ay li dhatihi jala wa min tafawutin lidhil awsafi tafawutu
Watamma dhabtan fihi ni muallala ay lidhatihi jala. Wewe unarudia nyuma hiyo.
Ndo hapo hapo nasema mbele.
Umeenda mbele kitabu chako kile.
Ndo zinaendelea
Lakini kitabu chako
hicho hicho cha Nusa.
wa min tafauti lidhil awsafi inaunganika hapo. Twende tusikie kitabu chako.
Wa min
Tofauti
tafawutin lidhil awsafi
tafautu rutubati fihi wa fi min thamma
rutbati fihi wafi thumma tashihul Bukhari quddima fa muslimin fama ala shartihima wa in yakun qad khaffa dhabtan falhasan lidhatihi likathrati turuqi tala tashihuha
fa muslim wa in lidhatihi bika tashihuhu wa jumi'a taradduda fi naqilin wa dha idha
wa jumi'a taradduda fi naqilin wa dha idha tafarrada aw la fa bi'tibari isnadaini bihadfi aw bighairi maini wa zaidu lirawi bima tahaqqaqa.
lisnadaini bihadhfi au awa. Huku umeiacha nyuma sasa, umeiacha hapo nyuma, umeiacha nyuma. Nendeni mkatwalie eh? Mungu awajalie kila la kheri. Kwanza semeni alhamdulillah, tumekaa na Walidi. Hata kama hutaki kunitashia, tumekaa na nani? Na Walidi anatulazimisha tufahamu. Unajua kuna mtu anakusomesheni alazimishi? Mimi nakulazimisha ufahamu, uelewe. Na hii kutokana na walimu walionifundisha mimi. Nuza hiyo mbali sana, sio karibu, ni mbali sana. Lakini kwa sababu kama sisi tumeambiwa tuione nyepesi, na mimi nafanya hivi kusudi uione nyepesi. Nenda katwalii sana hivyo vitu, kwa sababu ndio huko mjini huko ukiishi huko mpaka kwenu kule vitakusaidia biidhnillahi taala. Mmeelewa eh? Kwa hiyo hadithun hasanun sahihi ni ile na turuki hizi. Turuki tariki moja ukiifuata inakukomeshea kwamba hadithi ile nini, lakini nyingine ukiifuata unakwambia hadithi ni sahihi. Haya.
Afwan Sheikh, hii hadithi ya nyuma, man halafa ala yamini thumma raa Allah minha falyati taqwa.
Atqa minha faliyati taqwa.
Tafsiri tumeielewa, lakini mafhumu hapa katika kiapo, maana kiapo namna gani? Yani.
Kuapa wallahi. Unajua watu Waislamu hawajui, wanachezea mambo ya viapo eh? Wanachezea kuapa ndio mahakama ya rufaa.
Mahakama yani baada ya kiapo tena unaachiwa we na Mungu. Umefanya sijafanya, unatafuta ushahidi, we tumekosa. Haya hapa, ukisha hapa mahakama ingili tena, kwa sababu alisimama pale nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anachokisema Mtume hapa, inawezekana ukaapa kuapia kitu, falinafrid, tupige mfano, unaapia uongo bwana, umechukua, sijachukua, ushahidi si nini? Haya hapa ukishapa, wallahi billahi tallahi mimi sijachukua. Sisi hatutakiwi kufatafata, hatutakiwi kufanya, kwa sababu ushamsimamisha Mungu, sisi tunakuacha wewe na nani, ilhali umechu. Sasa Mtume anakwambia kama ukiona ucha Mungu upo katika kile ulichokiapia haupo, bali katika kile ambacho kwamba hujakiapia, nenda kwenye takwa. We mwenyewe amua tu, jamani, niliapa lakini wallahi niliiba. Umeelewa vizuri? Niliapa lakini ugomvi na Mungu mimi siwezi. Tumalizane nyie mtakaponifanya basi. Twendeni kitabu chenu hichi hapa. Mimi niliiba. Ngoja nikuonyeshe nguvu ya takwa. Siku moja Saidina Ali kaamka nyumbani, dirii yake haipo. Dirii mnajua? Kile kikoti cha kivita. Asi kakitafuta tafuta akipo, akajua kabisa hichi kimeibwa. Na alikininua hichi alikuwa na mwanawe Hassan. Ndo peke yake siku alionunua na kifaje? Alikuwa naye akajua kwamba Hassan babangu amenunua kikoti na hichi akakiweka nyumbani, akakitumia tumia, baadaye kikapotea. Siku anatembea Saidina Ali kipindi cha ukhalifa wake, kipindi cha kakiona sokoni Myahudi mmoja anakiuza katika upande wa Banu Kainuka. Isikina changu hichi, mkamateni. Akakamatwa. Wakati ule uadilifu upo, ngoma ikaenda wapi? Mahakamani kwa kadhi. Mtume Muhammad anasema lau yu'ta an-nasu bida'awahum lada'a ar-rijali amwala qaumin wa dima'ahum walakinna al-bayyina 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Hadithi mnaijua mwijui? Lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lau watapewa watu madai yao, kwamba kila anachosema hichi changu akapewa, yule wangu akapewa, huyu aliwahi kunifanya kadha kadha akalipwa. Ingekuwa kwamba mambo ni hayo, basi la daa rijalu amwala qaumin wa dimaahum, watu wangejidaia ovyo ovyo tu mali za watu, damu ya watu. Lakini utaratibu hauko hivyo. Walakinna albayina ala almudai walyaminu ala man ankara. Natakiwa ulete ushahidi. Hii kofia yangu lete ushahidi. Huyu alinifanya kadha kadha, lete ushahidi, kama mahakama inavyotumia. Basi Saidina Ali kaenda mahakamani, hichi kikoti chako, changu. Chako vipi sasa? Bwana tumemwona nacho huyu anauza. Lete ushahidi. Akaenda nyumbani akamchukua Hassan aje kuwa sheria ikamkataa. Katuletee mtu ajnabi. Huyu ni mwanao, hawezi kukaa upande wa pili, huyu atakutetea tu. Akasema sina, kwa sababu hata aloniuzia hichi mimi simkumbuki, nilinunua sokoni tu, nitampata wapi? Tumeelewana? Akaulizwa yule bwana, we bwana, hichi chako? Hichi changu. Akaapa kwa miungu ya huko Uyahudi huko, Walata Waluza, sijui nini, sijui Mungu Baba, nasikia sana. Kadhi akamwambia Saidina Ali, hichi sio chako, ni cha huyu tuliomkuta. Acha. Sasa basi akaacha kudai haki yake kwa sababu ya utaratibu alioupokea kutoka kwa mkwewe Mtume Muhammad na pande nyingine kaka yake. Akaondoka. Yule bwana akachukua dirii yake anaondoka nayo.
Kafika mbele akamkimbilia Ali, kweli umeacha hichi? Nini sasa sheria imenibana. Akasema shuhudia mimi dini yenu dini ya kweli, ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammada, hichi bwana ni chako, lakini kwa hiki ulichokionyesha leo hiyo dini ni ya kweli. Umesoma hadithi pale umekubali na hali unajua hicho. Akaambia basi kama hivyo, kwa sababu uchasilimu, nenda kakiuze chako wewe. Watu walishifu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nimekupa nafasi ya kiapo. Kiapo kina nguvu sana. Mtu akwambia wallahi wa billahi, usimfuate fate, mwache tena. Tizama katika masala ya li'an. Nimesoma fiqh eh? Kunafika wakati kuna fungu topic ya li'ani. Li'ani ni mume kumsingizia mke kafanya jambo. Sawa? Anatakiwa alete ushahidi. Ukikosekana ushahidi ule kisheria, anafanywaje? Anapigwa na anaadhiriwa. Sawa? Ili asiingie katika taazir, afanye nini? Afanye li'ani. Li'ani ni kiapo. Siku ya Ijumaa msikitini, mimi fulani bin fulani ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakika mke wangu kafanya kadha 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 kadha. Aseme maneno hayo mara ngapi? Mara tano. Ile mara ya tano aseme, na kama mimi namuongopea na kumsingizia, falanatullah alayhi, laana ya Mwenyezi Mungu inifaje? Inishukie. Msikitini shekhe, siku ya Ijumaa. Huo ndio Uislamu wetu. Akishasema hivi, yanatokea haraka haraka mambo mangapi pale? Kwanza, ndoa inakatika. Lakini cha pili, anaepukana na kupigwa kwa sababu kuingia katika hadul qadhfi. Hatopigwa, hatoadhiriwa. Lakini kuna kitu kingine kinatengenezeka automatically, mwanamke anaingia kwenye makosa. Ili naye asiingie kwenye makosa, afanyaje? Arudie maneno haya haya, mimi fulani binti fulani, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wallahi mume wangu anaendelea kunisingizia, mimi sijafanya jambo lolote la kumsaliti. Naye aseme mara ngapi? Ile ya tano aseme, na kama nimefanya, basi laana ya Mwenyezi Mungu ifanyaje? Inishukie. Naye pale pale yanatokea mambo mangapi? Mawili. Ndoa inavunjika, sawa, na hatopigwa zina ya hadul zina. Tumeelewana vizuri? Ndoa hii inakatika, haiunganiki milele. Na ukisikia kuna ndoa bainu bainuna el kubra, kuna bainun bainuna sughra na bainun bainuna hapa kubra. Ile bainuna sughra ni yule mtu umemwacha mkeo talaka hizi, ile inaitwa bainuna sughra, kwa sababu huyu upo uwezekano wa kuweza kuwa naye tena endapo atatokea mtu atamuoa naye atamwacha naye daikesha ukamuoa wewe tena. Lakini huyu hata kama hataolewa, wewe huruhusiki tena kumuoa yule mpaka mnakufa. Anakuwa ni haramu muabbad. Yule pale anakuwa haramun muakkat. Sheria hizi ukizijua ndio wewe unakuwa khiyaruna idha faqihu. Umeelewa vizuri?
Hapo hapo unaingia kwenye ndoa na vizuri sana.
Kwanza kwenye kiapo ushaelewa? Nimetoa mifano tu mimi.
Alhamdulillah. Lakini ulipoingia katika ndoa na imekuja ile kiapo kwamba kule kwenye kiapo ikiwa kwamba utaona kiapo hichi kuna uchamungu, uelekee katika uchamungu, sio kama yule alivyofanya kwa Saidina Ali. Sasa katika ndoa hapa hili swala la kwamba mwanamume
Ame?
ametundika kwamba talaka, yaani mfano anamwambia mke wake kwamba ukifanya kitu fulani ndio utakuwa talaka yako.
Kama nini?
Sasa anataka kuondoa ile, anaondoaje? Kama
Anamwambia tu, bwana nilisema vile, sasa hivi basi tena fanya tu. Hujaapa wewe hapo. Kwa sababu katika talaka muallaka hakuna kiapo. Au umeanza na wallahi nakwambia na kuwapia wallahi, maana kiapo lazima ije neno wallahi.
Basi hata kama umeanza wallahi ukaona ucha Mungu, vunja tu. Baba na nimevunja kitu. Lakini kuna mlango mwingine Mungu anasema katika Qur'ani, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aimanikum, Mwenyezi Mungu hawapatalizi kwa vile viapo vyenu vya kijingajinga vile vinaitwa aimanu laghwi. Unakaa wallahi mimi sinywi kahawa, wallahi mimi kahawa. Mungu hawapatilizi viapo hivi. Wallahi mimi bwana Simba sipendi viapo hivi. Kuna watu wanapenda kuapa eh? Na mjomba wangu mmoja, yeye kila siku akija anakuja kuniuzia kofia. Basi kofia zote anaziuza kwa wallahi. Sheikh Jabu.
Sheikh Jabu.
Anko Sheikh Jabu rafiki yako.
Yangu sasa.
Juzi kaniletea kofia, si ndio hii nilovaa hivi. Hivi leo umevaa kofia gani? Sitaki kofia. So hii kofia zangu nyingi, ngoja nitizame. Inawezekana ndio hii. Sio hii ya zamani sana. Hii alinipaga marehemu Kiboko, mzee Basmati. Aliniletea zawadi. Sasa hiyo kaniletea nivaa juzi juzi hapa. Ambia, wallahi mjomba, wallahi wallahi na hapa tangu nianze kuuza kofia wallahi sijawahi kuuza kofia nzuri kama hivi. Sasa huyu ingekuwa Mungu anapatisha viapo vya lahu ingekuwa tabu. Usi rafiki yako unamwonaje na wallahi zuka nyingi? Wallahi nakwambia hakuna shekhe kama fulani. Bwana wallahi zile ingekuwa Mungu anazipatiliza kisha malizika mjomba. Sasa la yuakhidhukumullahu billaghwi.
Ya imani.
Hata wa Misri kitu kidogo anakuapisha. Bwana mimi nilikwenda Misri bwana. Misri, umeionaje Misri? Naambia wallahi Misri. Yaani bila kupiga wallahi hakualizi. Wallahi hamna nchi kama Misri. Ndio anafurahi. Billah na anaanza billah, naambia billah. Sasa viapo hivi vya lahwi Mungu, lakini vile viapo serious vile. Kama vile unaambia wallahi mke wangu mimi sitokula nyumbani hapa kwako. Wallahi mke wangu mimi sitolala na wewe tena. Hiyo balaa sasa. Unapewa mwisho miezi mingapi? Mitatu tu. Hapo ima ulale naye au umuache. Na sasa ukitaka kuendelea naye lazima utoe kafara. Si umejifunga mwenyewe? Kiapo kama hichi mzee wangu. Msee mnapenda kusema kidogo wallahi mimi na wewe basi tena. Jamani sijasikiza burda siku nyingi, nipe japo beti mlango mmoja tu Ya pamoja ile basi pia. Twendeni ya kumalizia hii. Ya Rabbi.